Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili katika ushirika wa Meza ya Bwana. Nilikuwa nimeketi mahali pale. Mwalimu Onesmo akasema kuna watu sita wanaenda kufufuliwa kazi za mikono yao.
Kuna watu sita.
There are six people.
Na nikisema sita maana yake ni sita.
When I talk of six, it's six.
Mimi kwenye ufunuo nataka mtu wa kunichuja na kunichunguza.
I want you to check me in the revelation.
Utafuatilia.
You shall follow.
Watakuwa sita.
There shall be six.
Hawa watu, mafuta yataachiliwa juu yao
These people, oil shall be poured on them
kwa ajili ya kazi zao za mikono
for their works, their hands to be resurrected.
kurudishwa. Wa kwanza, wa pili.
The first,
Usitoe mikono yako juu. Kule chini na hawako hapa mbele. Saidia wale wawili, watatu, wanne, watano, wa sita. Yes. Asante Roho Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Nami nilikuwa mmoja wapo. Namshukuru Mungu kupitia siku ya Jumanne nilipigiwa simu kwenye kampuni tatu tofauti ambazo walinifanyia usahili kwa njia ya Skype. Na namshukuru Mungu hadi muda na wakati huu nimesha saini mikataba kwa ajili ya high season ambayo inatarajiwa kuanza.
Jesus. Jesus. Yesu kwa nini asipewe utukufu? Yesu anayefufua kwa nini asipewe utukufu? Thank you.